Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba Harmonize ameweza kuweka rekodi nyingine mpya ambapo ngoma yake ya Hawaniwezi imeweza kushika namba moja katika upande wa BOOMPLAY. Taarifa hii nimeweza kuipata kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Gang ambapo tunaambiwa kwamba ngoma hii bwana imeweza kushika namba moja. Harmonize bwana ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri, na katika Harmonize fans page wakaandika kwamba is your BOOMPLAY Tanzania song of the week. Maanake ni kwamba ni ngoma bora ya wiki. Maanake ni kwamba ngoma hii ya Hawaniwezi, kwa sababu ukiangalia mule ndani katika ile ngoma ya Harmonize ya Hawaniwezi ni bonge moja la ngoma ambalo kwa namna moja ama nyingine linazungumzia kuhusiana na maisha ya Harmonize, lakini pia kuzungumzia ni jinsi gani alivyokuwa na mashabiki. Kwa namna moja ama nyingine ameweza kuteka vichwa vya habari, lakini pia ngoma hii imeweza kuzungumzia ile lebo yake ya zamani ya Wasafi. Sasa wenyewe wakaandika kwamba kinamna ya pekee kabisa ni upongeze Wizara ya Sanaa Tamaduni. Anyway, ilikuwa ni tangazo kuhusiana na ile show ambayo ataifanya kule Njombe, au sio bwana? Sasa ngoma hii baada ya kushika namba moja wakasema Hawaniwezi is your BOOMPLAY Tanzania song of the week, ambapo tunaona maoni ya wadau mbalimbali imeweza kutokea pale, ambapo mmoja kaandika nyimbo nzuri jamani, unajua kuandika Konde Harmonize, unajua mpaka unakera, umesema we love to be. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni ngoma ambayo imeweza kushika namba moja, kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine kuna nyimbo nyingi ameweza kuzitoa Harmonize, lakini sasa hii ndio nyimbo bora ya wiki. Maana katika nyimbo zote ambazo zitatoka katika wiki hii, basi Hawaniwezi ni ngoma namba moja. Kwa hiyo mashabiki wameweza kushambulia katika mtandao wa BOOMPLAY. Kama unavyojua ni kwamba ukiachilia mbali na platform nyingine, hii nimeweza kupata taarifa kutoka katika platform ya BOOMPLAY. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja ya kazi ambazo kuna namna moja ama nyingine Harmonize zitamsaidia pia kuweza kupanda chati, lakini pia zitamsaidia pia kuweza kufikia malengo ambayo anataka kuyafikia kwa mwaka huu 2023. Lakini pia tunaona remix ameweza kufanya na Ruger, kwa Ruger ameweza kumpaisha Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hii ngoma ya Hawaniwezi aliweza kutoa mbili kwa mpigo, aliweza kutoa Hawaniwezi, lakini pia aliweza kutoa DX. Kwa hiyo DX ni moja ya ngoma ambayo kuna mmoja ama nyingine kuna muimbia Kajala ambaye tunaona hakuwa na shukrani ya aina yoyote katika kuweza kumzungumzia vizuri, alikuwa anamzungumzia mabaya. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kwa kuweza kupata habari zetu ndani ya.